Msako dhidi ya magari ya usafiri wa umma yanayokiuka kanuni kuhusu michoro na viwango vya kelele imeanza. Msako huo ulianzia katika barabara ya Lang'ata. Magari mengi yenye michoro mikubwa iliyoziba majina ya vyama vya muungano pamoja na yale yenye kucheza mziki wa kelele ya juu. Mark Namaswa na taarifa zaidi.
Adhuhuri ya Jumatatu, taswira ya barabara ya Magadi jijini Nairobi ikabadilika kiasi kwa sababu ya hekaheka za NTSA.
We receive complaints and compliments from people, both the public transport operators, the public transport users, and everybody alike. So we are responding to those needs.
Magari ya usafiri wa umma yaliyorembeshwa kwa maandishi na michoro inayofanya kuona ndani au nje ya gari kupitia madirisha kuwa vigumu, au yale yenye muziki na kelele zingine yakajipata taabani.
Some of these vehicles ply near hospitals. Look at Ngong Road, that's Kenyatta National Hospital. That is Nairobi Hospital, among many others. It goes through Kenya National Library. You had exhaust systems that could be heard even a kilometer away.
Mengine yakang'olewa vibandiko vya nambari za usajili, na hivi vitarejeshwa pindi tu watakapotimiza kanuni hizo. Awali, matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuunga mkono sanaa ya uchoraji yalionekana kutia nguvu mtindo huu, lakini sasa inaonekana maji yamezidi unga. Lakini mkuu wa NTSA kwenye mkutano Alhamisi iliyopita alibainisha kwamba ni usemi wa rais ndio uliochochea kubuniwa kwa kanuni hizi za mwaka 2014. Mapema hivi leo tulizuru eneo la Buruburu, Nairobi, ambapo wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma walikuwa kwenye heka heka za kubandua michoro ili kuepuka wembe wa NTSA, ila kwa shingo upande.
Itabidi tufuate sheria. Itabidi tufuate sheria venye wamesema, wacha tutoe ndio tufanye kazi.
Makosa yanayolengwa kwenye msako wa NTSA ni kama kukarabati mianzi ya moshi ya gari kwa minajili ya kutoa kelele fulani, michoro au picha zinazoashiria vita, ngono au kuziba kuona, mziki wenye kuzidi viwango vilivyowekwa na magari yenye majina ya vyama vya ushirika yaliyofutika. Mtindo wa kurembesha magari ya uchukuzi kwa michoro na mitambo mizito ya mziki umekuwa wa kujivunia mjini. Lakini sasa mamlaka ya NTSA imekariri kwamba wale watakaovuka mipaka watakiona cha mtema kuni. Mark Namaswa, KTN News.